Wahamiaji haramu 31 kati ya 83 kutoka Ethiopia waliokamatwa jana mkoani Iringa wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa kupatiwa matibabu. Zuhura Zuheri kutoka Iringa anakuja na taarifa zaidi.
Azam News imetembelea wahamiaji hao 83 waliokamatwa jana wilayani Kilolo, ambapo imeelezwa kuwa tatizo kubwa walilonalo ni njaa, na wanapofikishwa hospitali kuwekewa madripu ya chakula na maji wanarudi katika hali yao ya kawaida.
Kwa wale walioko hospitali wakiwekewa tu drip kidogo wanarudi katika hali nzuri. Kwa hatuna mtu ambaye ni tishio mwenye gonjwa, na kuna baadhi ya dawa tutakiwa tuwanunulie, nadhani zitanunuliwa na watapewa.
Katika kuhakikisha wanalimaliza tatizo hilo la njaa kwa wahamiaji, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesera anafika kituoni hapo na kuwapa chakula cha mchana wahamiaji wote, na hapa akasema
Kwa lazima tuangalie jinsi gani tutawasaidia hawa kwa kuwazuia huko waliko. Haiwezekani kuzuia huko waliko, itangazwe kwamba sasa hawa ni wakimbizi wa kiuchumi ambao watatengewa maeneo yao, na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi lifanye kazi kubwa kuhakikisha wanapata maisha mazuri. Na hawa wanakufa kwa sababu ukiliangalia gari walilokuja nalo, tundu la hewa ni dogo, lakini wamekaa watu 83 kwenye lori moja. Na lori moja sio semi trailer, ni lori tu moja, lakini watu 83. Hiyo peke yake imenitisha na imefanya nione sasa maisha yaliyoko Ethiopia ni magumu zaidi kuliko hata maisha yao wenyewe.
hadi hivi sasa wahamiaji watatu pekee ndio wamelazwa katika hospitali hiyo na wengine kutibiwa na kurudi mahabusu, huku taratibu za kufikishwa mahakamani kesho zikiendelea. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.